Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Karibuni mkae.
Nimefika. Ni kitu gani ambacho unachokitaka kutoka kwangu?
Mtoto.
Mtoto?
Nataka mtoto. Na huyo mtoto nataka kuzaa na wewe.
Uzae na mimi?
Baba na wewe jiongeze, acha ujinga.
Yo mtazamaji wa Mbengo TV, bana niko na T na mimi napendelea kumuita T kutokana na jina lake Latifa. Na kikubwa ambacho kimenifanya leo nije nizungumze naye ni kutokana na vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii. We see Latifa anaendelea kuwa viral, anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kufanya poa. Na nakumbuka moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kumtangaza Latifa ni moja ya comedy ambayo aliigiza kama jini Latifa. Na bana mimi bwana, kwanza nilivyoitazama nilikuwa naogopa kiukweli. Nikawa najiuliza huyu ni binadamu kweli ama ni jini kama ilivyowekwa jini hapa. Ila leo nimekutana naye, tutapiga naye story, tutazungumzia kuhusiana na maisha yake kwa ujumla and tutafahamu kuvaa uhusika wa jini kiukweli yeye mwenyewe hakuogopa. Tuko naye hapa. T, mambo vipi?
Poa.
Are you good?
Yeah, I'm good.
Bana, hii sauti nilikuwa nahisi bwana ni mule tu anaichuja chuja, kumbe ina ukweli ndani yake. Ndio sauti yako?
Eh.
Ati bwana, kuwa mkweli.
Kweli?
Na kwa nini unapenda kuwekea hivyo nywele?
Nakomwe.
T kasema ukweli bwana, kasema yeye anakomwe. Ndio maana anapenda kuweka hivi nywele. Yaani asilimia kubwa ninapomtazama, ninapomuona nywele zake zinakuwaga hivi. Kwa nini unaficha komwe?
Sipendi tu, silipendi yani.
Nataka nikuulize, wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Ah, Wanyakyusa. Wanyakyusa sijaisikiaga kama wana makomwe. Niliona video moja kwenye mtandao wa Instagram wanasema Wachaga ndo ana makomwe. Nikaona kaiposti Elizabeth Michael, kuna wengine pia wameposti kutokana na hiyo. Nikahisi naye ni wakule, ndio maana nikabidi nikuulize. Bana, mimi natamani kwanza nifahamu maisha yako kwa ujumla, historia ya maisha yako kuanzia ulipotoka, ulipozaliwa mpaka hapa ulipofikia siku hii ya leo.
Mimi naitwa Latifa, ila jina langu la ukweli naitwa Janeti Benson Mwakasege.
Okay.
Ni mzaliwa wa Mbeya, nimesoma mpaka kidato cha 4.
Okay. Umezaliwa Mbeya na umesoma huko Mbeya ama umesomea Dar es Salaam?
Nimesoma Mbeya, Mbozi Mission. Ndio nikaja hapa Dar es Salaam, nimefika hapa Dar es Salaam, nimemaliza shule 2018.
Okay.
Nimekuja Dar es Salaam, nilikuwa nina kipaji cha kusuka. Nipo hostel lakini tukifunga shule na wasuka wenzangu, mkifunga shule si mnasuka, na wasuka wenzangu wanaenda kwao. Nilipofika huku nikaona nisiue kipaji changu. Ikabidi nimwambie dada yangu kwamba mimi ninavyosubiri matokeo nataka niendelee kunini kujifunza kusuka.
Okay.
Akaniambia sawa, akaniambia hamna kitu kingine, nikamwambia hicho tu. Kweli nilikuwa naendelea kusuka na kuna kipindi nishaigiza, ila huyo nilikuwa naigiza naye na act naye alikuwa hayuko serious. Unajua kuna mtu mwingine anakuchukua tu ili mradi muonekano, lakini hata kama hujui anakuchezesha. Na hicho kitu wa mashabiki hawapendi. Hivyo.
Kwa ulishawahi kuwa mwigizaji?
Eh, nishawahi, lakini nilikuwa nafanya naona kama nafanya ujinga, maana alikuwa mwenyewe hata nikikosea anikosoi.
Okay. Na ilikuwa inawekwa kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaiona.
Hujaiona. Sasa mlikuwa mnaigiza afu mnaweka wapi?
Alikuwa ananiambia hivi anapo nini anaenda kupeleka Azam nitaona, lakini sijaiona.
Hujaiona hata siku moja? Au hujawahi kumuuliza mbona hiyo uko Azam ambapo unaniambia sijawahi kupaona?
Nishamuuliza ila kana ananiambia hivi itakuwa huoni mbona wanaituma Azam watu wanaangalia, lakini mimi sijaiona kusema kweli.
Okay, sawa. Umesema baada ya kutoka Mbeya ulikuja Dar kwa ajili ya kujiendeleza kusuka, lakini ulikuja Dar na ukajiendeleza kusuka. Na at that time ambao unajiendeleza kusuka ulipata nafasi labda kuigiza sehemu nyingine ndipo ukaonekana kwa Baba Asma ama ilikuwaje?
Baba Asma kuna siku nilikuwa live, nilipokuwa live alinifuata, aliponifuata live akaniambia hivi na maongezi na wewe, kwamba aliingia kwenye live yangu akacomment pale.
Okay.
Alivyo comment kweli ikabidi niingie ni chat naye, akaniuliza naye kwamba ushaigiza, nikamwambia yeye. Akaniambia hivyo hivyo ukiigiza kitu fulani utakuwa vizuri sana. Kwa kama unaweza na una muda naomba uje sehemu fulani alafu tuongee hivyo. Kwa hiyo ikabidi nimfuate hiyo sehemu, nienda na rafiki yangu, kweli wakanijaribu, wakanipima, japokuwa nilikuwa na mapungufu kidogo wakanirekebisha. Ndio hivyo.
Uliwezaje kuamini kitu kama hicho, kuitwa kuja sehemu ukafanya naniliu? Maana wengine wanaweza wakaitwa alafu wakawa hawajaigiziwa, hawajaigiza, hawajafanya chochote, mwisho wa siku anaishia kwenye kutumika and then anarudi nyumbani.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu, nilikuwa naogopa kwenda mwenyewe, ndio maana nikajiamini.
Okay. Kwa hiyo rafiki yako ulimwamini, rafiki yako asingeweza kukuuza kwamba anakuacha afu mwenyewe anasepa.
Asingeweza. Naishi naye, yani kama ndugu yangu.
Okay. Ni huyo mtu ambaye ulikuwa umefikia nyumbani kwake ama sio yeye? Wewe uliofikia nyumbani kwake ni dadako?
Ni dada yangu, huyo ni rafiki yangu tu, tunaishi wote kwa dada yangu.
Ah, naye alikuwa anaishi kwa dadako. Sawa. Kabla ya kukutana na Baba Asma, kipaji cha kusuka kiliishia wapi?
Bado hata sasa hivi nikienda nyumbani namsukuru rafiki yangu, naishi naye, naambia kanunue rasta, anakaa namsuka.
Na hujawahi kukaa saluni labda ukatamani kufanya hicho kitu?
Sijawahi. Ila labda nikienda kusuka, nikikuta labda kuna mdada ana nywele nyingi, inabidi tumsaidie, namsaidia.
Okay. Sawa. Industry ni ngumu sana. Now you said ulipata nafasi baada ya kuonekana kwenye Insta Live, akatamani akakuita na kufanya naye. Kwenye hii industry hukuwahi kukutana na changamoto yoyote labda ya kutongozwa na madirector ama maproducer kwa ajili ya wewe kuonekana sehemu? Usifiche, you just say the truth.
Nishaikutana nayo tena kabla ya Basma. Kuna kaka naye alinifuata TikTok akaniambia hivi, nimekupenda, unaweza ukaigiza? Nikamwambia yeye naweza. Akaniambia njoo sehemu fulani, ikabidi niende. Nilivyoenda akanipa makaratasi, sijui ananisainisha sijui nini, utakaa nani kwa miaka mingapi, ikabidi ni saini. Lakini kumbe yeye alikuwa hataki mimi nifanye movie, alikuwa anataka tu anitumie. Nilivyojua, na nilikuwa naenda na rafiki yangu, alikuwa anakasirika sana. Kwa hiyo nilivyoona kama hataki rafiki yangu niende naye, nikaona huyu kuna kitu anakitaka.
Okay.
Kwa hiyo nikamshtukia Yaani nikaacha, sijaenda tena.
Baada ya kumshtukia ukaacha.
Ila mwaka jana.
Ilikuwa ni mwaka gani? Na huyo mtu aliyekuita ni mtu ambaye alishawahi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ama ni msimamiaji wa michezo fulani ambao wewe ulishawahi kuiona na ukajua kwamba huyu ndiye aliyesimamia hapa?
Anajulikana tu.
Ni star. Bwana Tifa, hebu nigeukie hivi.
Kweli anajulikana.
Kwa ukakataa.
Nikakataa yeye.
Wenzio nafasi kama hizo ukizipata unazitumia vizuri.
Kila mtu na jinsi alivyo.
Kwa wewe ulihisi hapa bwana, hapa mbona kaa kuna kutumika hapa ndani yake?
Maana pale nilijua kabisa kwamba nikimkubalia ndio anaweza kanitumia, alafu baadaye asikupe nafasi. Kwamba kawaita wangapi pale? Ni wengi.
Na huyo mtu alikuwa ni msimamizi kabisa wa movie ambazo unaziona. Bana, hizi changamoto zinakuwa kubwa sana kwa watoto wa kike. Sijui kwa nini tunaonekana ni watu wa kutumiwa alafu ndo tupate nafasi. Tugeni nafasi tuonyeshe kile ambacho tuko nacho ndani yetu. Msiwe mnatutumia au mnataka kututumia ndo mtupe nafasi. Namshukuru Mungu sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo, na ningekutana nayo ningeisema kiukweli kabisa. Mimi kiukweli friji langu haligandishi. Ningeisema live. Okay, sawa. Kwenye hii industry ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo na hujawahi kuizoea na haitakuja uizoee kabisa?
Changamoto gani? Hamna.
Hakuna. Na hakuna changamoto ambazo unakutana nazo kwenye industry ya uchekeshaji ama comedy kwa ujumla?
Labda kicheche, huwezi kumvumilia. Yaani unaweza, anachekesha sana.
Kivipi yani?
Unaweza kuwa uko serious lakini kicheche akiongea kitu lazima ucheke.
Kwa uwezi kumvumilia kicheche kwenye comedy kabisa, yani unakaa unashuti, yeye yuko hapa, wewe uko hapa, wewe unatakiwa ushuti na yeye anashuti, neno analozungumza unashindwa kumvumilia.
Siwezi kusema kweli.
Kabisa yani.
Siwezi yani.
Na unatakiwa uwe serious kwenye movie ujue.
Hata ungekuwa ni wewe usingeweza.
Mimi ningeweza.
Usingeweza isi.
Kwa nini unahisi mimi nisingeweza?
Yaani yule anakuwa na maneno yake fulani ambayo hujaiasikia, ni lazima ucheke. Sio anatoaga wapi?
Okay. Sawa sawa. Latifa, ushawahi kufikiria kudate na mastaa ama kuingia kwenye mahusiano na mastaa kutokana na wewe tayari umeshaanza kuingia kwenye level za ustaa?
Hapana.
Kwa nini?
Naona tu hawa dada wenzangu wanavyopitia changamoto nyingi.
Wadada gani hao ambao wanapitia changamoto?
Si hao kina Wema Sepetu, sijui akina nani.
Wema yuko na Chibaba, usimzungumzie Wema. Wema yuko na Chibaba na ana maisha mazuri, ana date na mpenzi wake vizuri. Imefikia hatua sasa anasema atamsilimisha dini, Whozu kurudi kwenye dini ya Kiislamu ili mradi swala la sunna na ndoa lipite. Wewe unaniambiaje Wema ana nani? Wema ana naniliu bwana eh?
Hapana bwana, Wema pale anajikaza tu, ila kusema kweli amepitia changamoto nyingi sana na anavumilia.
Okay. Sawa sawa. Bana, tuingie kwenye ile movie yetu sasa ambayo imefanya Latifa kuonekana na kujulikana zaidi. First time unapewa script usome. Bwana T ataigiza kama jini.
Ilichukua muda gani ni kuaccept kile kitu?
Yaani kwanza ilichukua muda mwingi, alafu nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa yani kwanza narudia rudia kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu, kosea kosea, director akinipa labda si niongea hichi nakosea, sipendi.
Okay.
Kwa hiyo nilisumbua sana. Sema nashukuru Mungu nikaweza.
Ilichukua muda gani mpaka wewe kuweza sasa kufanya kile kitu? Kwamba mimi nimeigiza kama jini. Imechukua muda fulani ni mpaka nimeweza kuigiza kama huyo mtu ambaye natakiwa niigize kama yeye.
Yaani kama siku nzima niseme, si nusu siku.
Okay. Ulipokeaje sasa kwamba huyu ndo jini jamani, anatisha, kwaje kwaje?
Sijawahi kufanya hivyo. Nimefanya na hata nyumbani watoto wananiita hivyo, Jini Latifa, Jini Latifa.
Ishakuwa jina sasa.
Wananiita hivyo.
Ya bana, na mimi naomba nikuite Jini Latifa. Jamani, mimi naomba T nimuite Jini Latifa kutokana na yeye nyumbani kwao wanamuita Jini Latifa, na mimi naomba nimuite hivyo. Kuna ugumu gani kuigiza kama jini?
Kuna ugumu sana kwa sababu mimi nilipotoka kuigiza hiyo Jini Latifa, nika save ile, nikabadilisha account yangu ya TikTok, nikaandika Jini Latifa, nikafuta Janet.
Okay.
Kwa hiyo kwamba nilikuwa naona kama maluelue, nashindwa kulala lile jina, nikaa naambia watu wakaambia hilo jina hilo. Kwa hiyo kuna ugumu sana.
Kwa mara kwanza unapata nafasi ya kuigiza sasa, kuonekana, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri.
Okay. Mtaani imekuwaje sasa baada ya Jini Latifa?
Nashukuru Mungu, mtaani najulikana, hata kuna siku tumeenda Kariakoo na Kicheche kutangaza, najulikana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, namshukuru sana na Basma ndio alofanya mpaka nifike hapa, namshukuru sana.
Okay. Familia baada ya kukuona umeingia kwenye hii industry. Najua asilimia kubwa ya wazazi, sio kila mzazi ana accept kumuona mwanae anaingia kwenye industry ya usanii kwa ujumla. Wengi wao huwa wanahisi usanii ni uhuni. Kiupande wako, baada ya kukuona sasa umeshaanza kuigiza na unaonekana, wao wameipokeaje?
Ile mchepuko ndio ilifanya familia yangu ikasirike.
Okay.
Ile nani clip ya mchepuko, baba mdogo wangu akapiga simu akaniambia hicho kitu hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Alipaniki kweli. Lakini dada zangu wananisupport. Dada zangu akaniambia hivi, kama ni kitu ambacho kipo kwenye damu yako na ndoto zako kila siku, fanya, kwa sababu wewe ndo ulikuwa una kiwa, maana ni muda mrefu nilikuwa natamani kufika hapa.
Okay.
Na baba mdogo alivyokuja akaniambia hayo mambo, lakini najua kabisa ni ndoto yangu ya kila siku ya muda mrefu. Nikaona tu nifanye, hata kikasirika ipo siku ataelewa.
Okay. Lakini ulikuwa kuna ugumu kidogo mpaka hapo.
Sana sana sana.
Na sasa hivi hii ambayo umeiona, wao wana comment gani kwako?
Dada zangu ndo wananisupport, lakini baba zangu wadogo ni shida sana kunisupport.
Bado imekuwa shida kusupport? Na wameshawahi kukwambia uache labda kufanya kazi?
Washawahi.
Au umefikiria nini kwenye hilo?
Basi ni ndoto yangu mimi, itabidi waelewe tu.
Okay. Ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kuwa kama yeye baadaye?
Mimi nampenda Elizabeth Michael.
Kwa nini Elizabeth Michael?
Basi tu, yani yule nampenda kwamba anajua sana.
Okay.
Anajua sana.
Okay. Na ndio mtu ambaye amekuvutia wewe kuingia kwenye industry kwa ujumla?
Yaani toka nasoma nilikuwa nampenda yule dada.
Tangu unasoma. Mimi naomba nizungumze tena kwa mara ya pili. Eliza, kwenye hii familia ya Baba Asma bwana, kuna mabinti wawili na wote wana appreciate kitu ambacho nakifanya, lakini pia wote wanakupenda na wanatamani siku moja kuonana na wewe. Fanya jambo kwenye hili. Angalau tuwape nafasi vijana hawa. Kuna Violet, lakini pia kuna huyu hapa ambaye anaitwa kwa jina la Latifa, lakini jina lake halisi ni Janet. Na pia ni watu ambao wana appreciate kile ambacho nakifanya. Fanya jambo kwenye hili, fanya angalau uweke siku kwa ajili yao, uwaridhishe kidogo, waone yule ambaye ni role model wao ameona kile kitu ambacho wao wanakitamani. Unatamani kukutana na Elizabeth Michael? Ulishawahi kuonana naye labda?
Hapana.
Ulishawahi kumDM ukamwambia dada, mimi na appreciate kile unachokifanya? Haujawahi. Kwa nini?
Basi sijawahi.
Hujawahi kabisa. Jaribu siku moja.
Ni ngumu.
Ni ugumu wake uko wapi?
Siwezi.
Kwa nini huwezi? Wakati ni mtu ambaye una appreciate kitu anachokifanya, ni mtu ambaye wewe mwenyewe unatamani kuwa kama yeye baadaye.
Amesikia hapa lakini kumdm siwezi.
Sawa bwana. Msanii mmoja wa kiume ambaye unamkubali kwenye industry?
Wote hakuna.
Hakuna. Ah bwana. Bwana T bwana, hebu acha bwana.
Nakubali wote.
Ah T bwana, acha tuambie ukweli.
Nakubali wote. Hapa nikikutajia naweza nikakwambia namkubali Harmonize, Diamond, Alikiba.
Na nani?
Ila kaanza Harmonize. Twende na huyo huyo bwana. Msanii anayemkubali kwenye industry ni Harmonize. Harmonize, shout out kwako, mtoto Jeni hapa anakuwa appreciate sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao na appreciate mtu kuzungumza ukweli. Alikuwa anajingatangata, mwisho wa siku kajichoma mwenyewe. Mimi naitwa Lain na hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Jini Latifa na you heard kitu ambacho yeye anakitamani kwenye maisha yake, umemsikia. Ndio kwanza tunaanza kumuona, tuna appreciate kitu anachokifanya, lakini pia tunatamani na tuna believe kwamba tutaona kikubwa zaidi kutokea kwake. Hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.